Kunapiga watu na magonjwa, kunafanya watu wauane wao kwa wao. Kuzimu kunainuka, majini usiku na mchana inahangaisha watu, ingine inalala na wamama usiku. Haleluya! Na ndipo sasa unaona kwa sababu ya matendo ya kuzimu na matendo ya mauti direct, wale walipelekwa jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Exactly, tunaona tu matendo ya kuzimu na tunaona matendo ya kifo. Kifo ana huruma, anaua mpaka mtoto mdogo. Kifo ana huruma, anachukua hata mtu mwenye stahili kuchukuliwa. Haleluya. Mara mtu amekatwa panga, mara mtu mwizi amempiga risasi, mara mtu amesikia wivu amemwekea sumu, mara ametoka, mwingine ametoka ameenda kuzimu, ameenda kutafuta pesa kuzimu, ameanza kuua watu wake. Obviously tunaona matendo ya kuzimu, matendo yake yeye jinsi inavyofanya, na tayari tulishaambiwa na neno kitambo ya kwamba kuzimu na mauti mahali kwao ni jehanamu direct. Praise the living God. Lakini kwa sasa hivi sikiliza tu nikueleze mapema ya kwamba neno la Bwana liko hai, maana maandiko inasema kitabu kitafunguliwa na vitabu vitafunguliwa.
Amen.
Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vitabu hivi ni vya kazi gani? Hivi ni vitabu vya matendo. Unalewa ukiwa umejificha. Haleluya.
Amen.
Wewe unachukia wengine, unadharau wengine. Haleluya.
Amen.
Unaua wengine kiroho, hautaki wengine waendelee ukiangalia. Praise the living God.
Amen.
Wewe mwenyewe umevunja ndoa ya watu wangapi? Matendo. Praise the living God.
Amen.
Umeibia wangapi? Umedanganya wangapi? Haleluya.
Amen.
Matendo. Na hiyo matendo itakupa Yerusalemu ama motoni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna kitu hakiwezi kikakufa, ni kitu kinaitwa matendo, haifi. Na wakati unapotenda, iwe ni kwa giza, iwe ni kwa mwangaza, inaandikwa kwenye vitabu. Praise the living God. Laiti ingesikizwa na Kenya mzima ama na dunia mzima. Bwana Yesu asifiwe. Maana wengine wanatenda wanasema wacha nifanye, nitaenda Jumapili nikatubu. Wacha nifanye, nikienda kanisani nitaambia Bwana nisamee. Wacha nifanye tu kwa sababu nahitaji pesa. Wacha ni kazini na huyu ndiye anipatie pesa. Haleluya. Matendo na matendo nitafungua mlango wa mahali wewe unapotaka kwenda. Hey. Haleluya.
Amen.
Soma nami kwenye kitabu cha Yohana. John. In the book of John 5:28-29. Matendo ndiyo njia. Matendo ndiyo funguo wa kuingia Yerusalemu ama kwenda motoni. Yohana 5 mstari wake ni ule wa 28 mpaka 29.
Nitasoma Mathayo 5:28.
Yes.
Msistaajabie maneno hayo,
Mstajabie maneno haya, kwa maana saa inakuja
kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini
ambayo watu wote walioko makaburini watasikia sauti yake,
wataisikia sauti yake, nao watatoka
nao watatoka,
wale waliofanya mema
wale waliofanya mema
kwa ufufuo wa uzima,
kwa ufufuo wa uzima,
na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
na wale waliotenda mabaya.
Praise the living God.
Amen.
Hapo ndipo nasikia neno la Bwana linasema hiyo the day of rapture, siku ya unyakuzi wa kanisa. Kama utakuwa uko hai utabadilishwa mwili wako, lakini kama utakuwa umekufa utaamuka kwa ajili ya matendo yako ikuchagulie utaenda wapi.
Amen.
Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni neno ngumu sana. Hii ndio ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilisema mimi sitakuhubiria nyota hata siku moja. Na sitakuhubiria nikuletee vitu hapa nikuuzie, sitakuuzia. Sitauza mimi. Haleluya. Kenye mimi nataka ni kanisa la Kristo lilivyo ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ninajua nikiwakosesha, matendo yangu ya kukosesha kanisa itafanya nikahukumiwe. Na kwa sababu sitaki matendo yangu ya kwenda kunipeleka jehanamu, nitakwambia ukweli wa neno.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kwa nini watu wamekufa kwa Mackenzie namna hii? Watu wamekufa kwa Mackenzie kwa sababu watu hawataki neno la ukweli. Wanataka njoo muone Yesu. Si walimuona kweli? Walimuona? Eh? Tuongee kweli. Walimuona Yesu? Walimuona. Walimuona kwa njia hii. Si walitaka wamuone Yesu? Sasa ilibidi wahame kwa dunia ili wakamuone huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani inafanya kanisa inakaa namna hii? Maana kanisa haitaki ukweli. Unataka tudanganywe. Kama sasa niamue nichukue ile maji niibariki hapa ile. Sawa? Alafu nikwambie kila mtu 500, si utatoa? Kwa sababu nataka kuona muujiza, si ni kweli? Lakini ukweli wa maneno, muujiza unakujia hapa. Muujiza wa kweli na muujiza wa kudumu, lazima matendo yako yakae sawa kwanza. Baada ya matendo yako kuwa mazuri, sasa Yesu anakuwa rafiki yako, anakutendea, anakutoa pale. Baada ya matendo yako kuwa mazuri, lazima mfalme akae na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaambia Ibrahimu, ukitenda, anaambia Kaini, ukitenda mazuri utapata kibali. Haleluya. Lakini kwa sababu ya kutenda mabaya, ndio maana dhambi inakuotea kwa mlango. Anamwambia Kaini, ungetenda mazuri basi ungepata kibali. So ni kumaanisha ukitenda matendo mabaya hauwezi ukaniambia wewe ukafanya ukahaba usiku yote, alafu tena asubuhi kwa kanisani ukuje pia nikupatie meza ya Bwana na nikuombee maji matakatifu ende naye, haiwezi enda. Praise the living God. Maana Mungu si wa hiyo matendo. Matendo ya Bwana ni matakatifu, na ndio kila wakati anaambia kanisa, basi kaeni tayari, maana siku inakuja nao wafu watafufuka, wengi wao wakaone aibu ya milele na wengine wakarithi uzima wa milele. Haleluya. Hiyo ndio ukweli wa neno. That is true of the word. Wagalatia 5. Wagalatia 5. Wagalatia 5. Wagalatia 5 mstari wake ni ule wa 19 ukienda mpaka 21. Wagalatia 5 mstari wake ni ule wa 9, 19 mpaka 21. Kama umefika soma kwa haraka, ama wacha nisome. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndivyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, Faraka, usushi. Tena inasema 21, ushuda, ulevi, ulavi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama ilivyokwisha kuambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Hallelujah. I can repeat again. Wacha nirudie tena. Inasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, matendo ya mwili. Halafu tena inasema 20, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka na ususi. 21 inasema ushuda, ulevi, ulavi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama ilivyokwisha kuambia.